Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'du. Naam, tunaendelea na darsa yetu ya lugha ya kitabu chetu hiki Almutalaatu Assuudiya aljuzu thalith. Tupo katika darsa nambari 5, darsu lkhamis, somo la 5, shiraru nnas, washari katika watu, ni watu ambao wenye shari. Shiraru nnas, washari katika watu. Kana Muhammad yasiru maa walidihi fi tariq, alikuwa Muhammad akitembea pamoja na baba yake njiani. Fasamia ahada assuqati yaqulu lirafiqihi, amemsikia mmoja kati ya raia anamwambia rafiki yake, ya a'raj, ewe kiguru au ewe kiwete. Faajabahu rafiquhu, amemjibu yeye rafiki yake, uskutu ya aqra, nyamaza ewe aqra, mwenye mapunye. Wama zala yatabadalani sibaba hatta tadharaba, na hawakuwacha kuwa wakibadilishana matusi mpaka wamepigana. Wanabadilishana matusi, huyu anampa huyu na huyu anampa huyu hivyo. Wama zala, katika vitendo ambavyo vinafidisha alistimrar. Wama zala, na hawakuwacha kuwa, yatabadalani sibaba, wakibadilishana matusi, hatta tadharaba, mpaka wamepigana. Faalqa shurtiyu alqabda alayhima, amewakamata wao askari. Waqadahuma, na amewapeleka wao ila almarkaz, kituoni. Fasujina, wakafungwa. Amewaongoza mpaka kituoni. Waqadahuma, na amewaongoza wao na amewapeleka wao mpaka kituoni. Fasujina, wamefungwa. Hiyo alifu alithnaini, wawili hao. Faltafata Muhammadu ila walidihi, akamgeukia Muhammad baba yake. Waqala lahu, na amemwambia, asharru bishar, shari kwa shari, walbadi ullam, na uwazi nadhulumiwa. Albadi ni aldhahir, jambo ambalo lipo wazi. Pia albadi miongoni mwa maana zake assakin au almuqim bilbadi, mkazi wa shamba. Albadi ni almuqim bilbadi, mkazi wa shamba. Au unaweza kusema walbadi ullam, na mkazi wa shamba nadhulumiwa. Nana lakini albadi pia miongoni mwa maana zake jambo ambalo lipo wazi, dhahir. Falau lam yuayyir alawwal rafiqahu bilaraj, lau asingemwaibisha yule wa mwanzo rafiki yake kwa uwete, kwamba kwa uguru, lama abahu bilqara, asingemwaibisha yeye kwa mapunye. Kwa neno ayara na neno aba atfu almaana, zina maana moja. Wala ma tadharaba, na wasingepigana, wasujina na wakafungwa. Faqala lahu waliduhu, akasema kumwambia baba yake, haulai, hawa, ya bunayya, ewe mwanangu, shiraru nnas, ni washari wa watu, ni washari katika watu, alladhina, wale ambao, yajibu, ni wajib, alla nukhalitahum, tusichanganyike nao, wala nattasila bihim, na wala tusiungane nao, wa an nabtaid anhum, na tujieke mbali nao, lialla nuarridha anfusana liisaatihim, ili tusizisababishie nafsi zetu, liisaatihim, kwa kuwafanyia ubaya wao. Wa idha kana lana hajatun ilaihim, na ikiwa tuna haja kwao, yajibu an nabtaida, ni wajibu tujieke mbali, amma yahijuhum, na yale ambayo yanawatibua wao, wathiru nufusahum, na zinatibua nafsi zao. Neno yuhiji na yuthiru atfu lmaana, yahijuhum, na itakayowatibua wao, wayuthiru nufusahum, na itatibua nafsi zao, atfu almaan, hatain alkalimatain. Wa an nataghala an zallatihim, na tuifumbie macho makosa yao madogo madogo yale, wala nuhasibahum alaiha, na wala tusiwahesabu juu yake. Wajibu an nusliha halahum, na ni wajibu tuitenge maisha hali yao, tuisuluhishe hali yao, bibadhli albirri, kwa kutoa wema, bibadhli albirri walmaruf, kwa kutoa wema, kwa kutenda wema. Neno albirru walmaruf atfu almaan, maana moja, listimalati qulubihim, kwa ajili ya kuzivuta nyoyo zao, yani kwa ajili ya kuzivuta nyoyo zao ili na wao wawe wema. Naam, insha Allahu taala.
Sanaqifu huna, tutasimama hapa, tutakuja kuendelea darsa nambari 6. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.